Sijui kama mpata na hizo drama za Marion Naipei na Manzi wa Mombasa. Kumbe ilikuwa ifike hapo, kumbe ilikuwa kuwa worse. Mliona pale kwa show ya Obinna, bwana, ni kubad, ni kubaya. Kana mimi nikwambie what happened. And kama bado huja subscribe na you are still watching the video, tafadhali make sure you do so. So watu wangu, mnakumbuka hapo nyuma la ilikuwa last Sunday, mliona Manzi wa Mombasa akikataliwa pale kwa church ya Kanyari juu ya tabia zake mbaya mbaya, na watu wakamkataa na wakamkataa kabisa, akitaka kuomba msamaha, na hivyo ndo alienda kaketi chini pale. So haikuishia hapo, kumbe Manzi wa Mombasa amekuwa akiona zile vitu watu wamekuwa akisema kwa mtandao, cause ilifika to a point vile Marion Naipei alikuwa admitted, mliona pale akipelekwa hospitali juu ya kunywa pombe excess. So watu walianza kusema kuwa Manzi wa Mombasa anataka kuua Marion Naipei vile aliua nani, Brian Chira, cause ya kumlewesha. Yeye anampea pombe, anampea pombe, na kumbuka ile place na Marion Naipei alikuwa na lewa hii anakunywa hii pombe ni kwa nyumba ya nani? Ni kwake Manzi wa Mombasa. Tuko pamoja hapo, tuko pamoja. Ninataka mshike hizo points uto to dot, tuende tukijoin join, ndio tuone kama kweli huu dem ako na makosa kwa nyumba yake, anampea anampea anampea, na pia anarudi tena anamrecord. Akisha record, kumbe hata hizi ma videos sijui mapicha tunaziona kwa page ya Marion Naipei, si Marion Naipei mwenyewe mwenye ana handle hiyo page, si mwenye anazipost. Ni nani? Ni huyu dem. So ni kama wanachukulia huu msichana advantage akishalewa. Na mmesikia vizuri sana pale kwa Obinna akisema kuwa yani, guys, sijui kama huu msichana atawahi change, cause aliulizwa vizuri pale mambo na pombe, akasema kuwa yeye akikosa kukunywa ushinda akilia. So area lewe, akishalewa anakuwa sawa, anakuwa happier, anakuwa yani tu anakuwa sawa kabisa, but akosa kulewa anashinda akilia. So ni ndo mtu atasaidika. And hiyo sio hiyo tu siku alikuwa pia amelewa. Huyu ni mtu atasaidika. Mmesikia vile zile maneno wamerushiana pale na Manzi wa Mombasa, mpaka Manzi wa Mombasa namwambia aendelee tu, asisahau kuwa pia ako na vitu zingine zenye anaweza zi expose. So hatujui hizo ni nini zenye Manzi wa Mombasa anatishia nazo Marion Naipei. Hizi ni vitu alikuwa anamfanyia ile wakati amemlewesha, amemlewesha, ajielewi, anafanya mavituko, hata hizi mambo na sijui analamba msichana mwingine kwa mdomo, akuwa sober, akuwa yeye. Ni zile mapombe alikuwa ameleweshwa na huyo msichana. Na watu sasa washashika hako kapoint kulingana na vile Manzi wa Mombasa by the way ameongea, ako na pain, kwa watu anasema yeye ndo aliuua Chira kwa kumlewesha, kumlewesha, kumlewesha. Na the same same thing ndio inaendelea kuhappen kwa Naipei. Mpaka watu wamemwambia jihadhari na huyo msichana. So hatujui hii ni drama, ni clout ama ni kitu real. Unajua anaweza kuwa wanatupanga wewe, anaweza kuwa anatucheza, but anyways, wacha tusonge nalo. Wasichana wametoana nguo pale, wametusiana matusi zenye sijui hata matusi mbaya mbaya. Yenyewe Naipei kusaidika ni ngumu sana. Akiwekewa kazi analewa yote. Kumbuka Kanyari alisemanga kuwa amemfungulia kazi. But ni kweli ile kazi alifunguliwa ya Barclays Deras. Na akasema vizuri kuwa kazi ilishika, kazi ilikuwa fiti. But what happened? Alikula mpaka akakula stock. Kila kitu. Na ndio maana sasa mnaona after Kanyari like amekasirika na akasema hata mlipia rent, ameanza kutembea tembea kwa kilalalala kwa nyumba za wenyewe kwa zaweza afford kujilipia nyumba. Ana kazi, ana nini, ako tu. Na yenyewe pia kusaidia mtu mwenye hataki kubadilika pia inakuanga ngumu kwako. Sasa mnaona hata yeye Kanyari mwenyewe pia anakaa tu anataka give up na huyo msichana. Yo, watu wangu, what do you think? Sasa hii imekuwa serious, hii imekuwa worse. Kama si ule jamaa mwenye alikuwa pale katikati, mwenye pia hatujui kwenye alitokea, kwa anaji inasemekana kuwa pia yeye alipeleka huyu msichana hospitali, aliwapata sijui wapi.
Watu wangepigana vibaya sana. Hao watu wangepigana vibaya sana. Na mimi sitawawekea videos hapa. Mimi nitawatuma tu kwa page, kwa Obinna Show live. Endeni mkawatch hiyo video hapo, iko pale yote. Mimi hata nimewapea tu nikatakata story, but hiyo iko pale yote. Maneno zote wanarushiana pale ziko pale. Wewe mwenyewe enda ujisikizie na masikio yako mwenyewe after umemaliza kuwatch hii video. Kwa hapo utajionea, utajisikizia mambo zenye yo. Unajua mimi hata ushangaa like kama huu Marion Naipei ako na familia, ako na wazazi. 'Cause kama wazazi wake wako na wako kwa hii mtandao, ni lazima hizi story zote ama hizi mambo zote zimewafikia. Ni kwa nini wasichukue msichana waende at least? Ama pia ni wale watu pia familia ishawashinda na ikawaambia wafanye chenye watafanya. Eh? 'Cause kama pastor mtumishi wa Mungu anakulemea, unamlemea wewe mwenyewe unamshinda mpaka anachoka na wewe, what about wazazi wako? What about wazazi wako? Msichana akikaa chini kitu anafikiria ni pombe. Wale watu wako na wao karibu si watu wa kumsaidia, ni watu wa kumharibu kwa mahali imefika. Huyu demu, huyu manzi wa Mombasa angekuwa mtu anataka kusaidia huyu msichana, angekuwa anamnunulia pombe. Huwezi kuwa unataka mtu wa change na wewe mwenyewe ndio unaenda kumletea zile vitu ambazo zinamharibu, zile vitu ambazo zitamtuma kwa kaburi. Mizinga nane. Si Marion pia amesema, si mimi nimesema. Hizo zote anampea, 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 na saa hiyo anampea, hakuna kitu mtu amekula. Ndio maana mkaona amekimbizwa hospitali. Pombe, pombe, pombe. Ni kama hata watu pia washajua tabia zake mbaya mbaya. That's why mliona hata upande akimfanyia hivyo kwa aliona huyu ni mjinga, akishalewa anakuwa mjinga, hajielewi. Yaani ameweka pombe mbele hata kuliko maisha yake mwenyewe. Huyo ndo alikuwa anaenda kupiga magoti pale mbele akiomba msamaha. Atabadilika, atawacha pombe. Sasa nashindwa atawacha. Lakini kwa Obinna alikuwa amelewa bwana. Eh? Yo. Yeye anachanga pombe na mdomo na maneno. Lakini ni lazima mdomo yake ipitie pombe. Na kumbe nimekuja kugundua ni ukweli vile watu walikuwa wameanza kueneza eneza umbea kuwa na wao wenyewe ndio walisema wakiwa na manzi wa Mombasa, ile wakati manzi wa Mombasa alikuwa amesema ameacha kwenda kwa church ya Kanyari, akasema kuwa before waende pale kwa kanisa mbele wanakuwa wamelewa. Ni kweli. Because Marion alisema yeye akikosa kulewa hushinda akilia. So that means ndio aende kwa ile kanisa ni lazima kuwa ameonja kitu, ndio hata asisikie aibu yoyote ama akumbuke kitu yoyote. Yo. Lakini huyo sio mtu wa kuchange, but mimi sijui mnasema nini. Yeah, so watu wangu, hivyo ndio mambo iko. Vita ziko katikati yake na manzi wa Mombasa. Sasa hatujui tena watakaa tena warudiane tena ama pia unajua siku hizi hao watu huwezi waelewa. Vituko, maclout, eh? Unaweza dhani hata wako serious but ukuje kugundua baadaye kumbe ilikuwa clout, hakuna kitu ilikuwa inaendelea, but we hope. We hope. Mimi kitu huu msichana tunaweza muadvise stay away from this lady bwana. 'Cause wacha nikwambie, ile kitu watu wanaona ama ile kitu inasemwa, hata kama alipo laja, hiyo kitu watu wanashinda kusema sema hapa ndio alimaliza fulani ama ndio anamaliza huyu msichana, si uongo. 'Cause mbona nambuyia pombe, mbona nambuyia? Si tunataka achange awache pombe, badala ya kuwa na mnyima pombe. Si angekuwa anamwekea machakula pale, tungekuwa at least tunaelewa anamsaidia. Lakini ni pombe pombe pombe, hata chakula hapo hakuna. Anyways, what do you think guys? Subscribe, like, comment and share. Let me know what you think. Road to 10K subscribers. Bye bye watu wangu. Yo.